Baba yangu alikuwa muwindaji. Naongea kwa sababu naye yuko hapa, alikuwa anawinda. Sasa anapokwenda kuwinda kule, alikuwa bwana shamba, lakini alikuwa anawinda. Anawinda kwale, kanga. Anafika pale majirani anawapa. Anawapa. Sasa alikuwa na jirani mmoja, mwanamke mmoja, alikuwa anampa sana. Hapa majirani, jirani mmoja mwanamke akamwambia, mzee, asubuhi sana nataka kukuambia kitu. Kwa sababu wewe unapowinda unatuletea nyama. Bwana, siku ya Alhamisi wachawi niko mimi na fulani na fulani na fulani, tunakuja kumchukua mkeo Alhamisi asubuhi saa 3, tunakuja kumchukua mkeo, atafariki. Sasa mimi mzee nimekujulisha, na wewe fanya unavyojua, ila tutakuja, mimi nimealikwa. Mwache, mwache, kila mtu akae. Mwache. Hautaki nipewe hela kidogo? Kama hutaki basi ulete wewe hapa. Tulia tu. Nikiwa nafanya kazi hapo wewe tulia. Nikiwa nafanya kazi hapa niko sawa, sawa. Sasa yule mama jirani anamwambia tunakuja kumchukua mkeo atafariki, tunakuja kumuua Alhamisi saa 3. Mimi na fulani na fulani na fulani. Lakini sisi wengine ni wasindikizaji. Mtu ambaye anataka kumchukua mkeo ni fulani, ametualika sisi kama wachawi wenzake tumsaidie kuchukua mzigo wake. Kwa hiyo taachiwa gogo. Hebu sema kwa jina la Yesu, yeyote atakayesindikizwa sema fire. Hicho nasema kwa sababu mzee Gwajima yuko hapa. Kale kama mama akamwambia mzee, kwa hiyo Alhamisi saa 3 mkeo atafariki, na wewe fanya unavyojua. Na Alhamisi hiyo asubuhi na mapema kama saa 11, saa 12 tunakusanyikia kwenye nyumba ya fulani. Tunakusanyikia kwenye nyumba ya fulani asubuhi saa 12 kujiandaa kwenda kuchukua mzigo. Tunapokusanyika pale kwenye nyumba hiyo, tutakusanyika kama watu, kama majirani tu wamekuja kutembeleana, kama wamama wanne wametembeleana asubuhi, alafu kwa namna ya kichawi tutaondoka pamoja, tutamchukua mkeo, tutampeleka msukuleni, alafu hapa nyumbani tulipokusanyikia tunaonekana kana kwamba kina mama wanasaidiana, ni kama vikoba. Ogopa sana unapoona kina mama wamekusanyika mahali wanapiga sogo tu, wanaweza kuwa wako pale lakini walishaondoka, wamekwenda kupiga mzigo mahala fulani. Hebu sema wakusanyike wasikusanyike, Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Hakuna uganga juu ya Yakobo wala uchawi juu ya Israeli. Haleluya. Nimejaribu kukuonyesha yule mama aliyetaka kunichukua mimi alikuwa ni binadamu, hakuwa pepo, ni mtu. Ni roho ya mtu ya uchawi imekuja kuchukua. Ninaamuru kuanzia leo, aliyekuja kuchukua kizazi chake, kizazi chake kitoe kwa jina la Yesu. Inawezekana mtu amekuja kuchukua mikono tu, mikono tu. Sasa mzee akaambiwa, akaenda kumwambia mama. Mama alilia wewe. Mama alilia kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hajui uchawi, hajui kuroga, hajui kwenda kwa mganga itakuwaje. Kale kama akamwambia mzee, Alhamisi saa 3 hivi mkeo anaondoka na mimi nitakuwemo, lakini ila usinitaje. Mama analia kuanzia Jumatatu, analia, nimekufa jamani. Mama hajaokoka na baba hajaokoka na mimi sijazaliwa. Naona sasa mimi nilikuwa sijazaliwa, baba ndiye amenihadithia kisa hicho. Mimi sijazaliwa, ina maana mama angeuawa ingekula kwangu. Kuna mambo mengine Mungu hataruhusu. Kuna mambo mengine Mungu hataruhusu. Nisikilize, wewe huwezi kufa sasa hivi, kwa sababu kuna mtoto atakayezaliwa ndani ya tumbo lako, atakayekuwa mwinjilisti, atakayekuwa nabii, atakayekuwa mtume, atakayekuwa mfanyabiashara. Haufi leo mpaka mtoto azaliwe. Hebu sema sifi. Kuna watu hata kama wangeloga hufi, kwa sababu tumbo lako limebeba askofu wa 2035.
Tumbo lako limebeba waziri wa mambo ya ndani wa 2035 au na 45. Mungu hawezi kuruhusu uchukuliwe na wachawi kabla mpango wake haujakamilika. Hebu sema fyeka, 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 fyeka. Sema nakataa, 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 nakataa. Kama unataka kusikia kisa hicho sema amen. Imefika Jumatano, mama analia tu. Alhamisi asubuhi